Usilete mambo ya mzungu hapa. Mzungu amekaa na mwanamke hata dira kununua ameshindwa. Dira. Kumbe mwanamke, kumbe ile zai ile nguo anazovaa zote ni za bonus. Unajua zile nguo za utapost utanitag. Anashindwa kumhudumia mwanamke, mpumbavu sana mzungu yule. Ametuaibisha. Anaifanya na balozi huku na balozi hivi na ana ya hela kununua kitu kimoja. Nguo zimemshinda. Yule binti nguo zote zinazopendeza kumbe nguo za kitonga. Haya basi sema acha nguo. Hata dera limemshinda. Hem, shika hela hii. Kanunue nguo unayotaka. Mpumbavu mzungu wewe unatuaibisha si wanaume wewe mzungu wewe.
Mume wangu ananitunza vizuri na mume wangu ananihudumia, nakula ugali wake. Anajua majukumu yake, ana upendo, ananitakia vizuri. Kwa hiyo vitu vingi.
Waswahili, Waswahili, Manara na Zaylissa mnatuchanganya.
Mnatuchanganya.
Zaylissa, Wewe si ndio umesema kwamba kuhudumiwa hautaki, lakini hapo umesema nini?
Mnatuchanganya.
Wewe umesema kwamba kuhudumiwa huhudumiwi, lakini hapo umesema nini?
Hili jengele Mswahilina, hili ni jengele. Mimi kama Kogwa hapa niko na Mswahilina, tunakuletea hii hapa hii ambayo imezidi kutrendi zaidi kupitia mitandao ya kijamii. E bwana, katika sababu ambazo zinasemekana bwana Haji Manara pamoja na Zaylissa wameshindwana kwa sababu Haji Manara alikuwa hahudumii. Haya sio maneno yangu Mswahilina, haya ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku kupitia Instagram yake katika Insta story, lakini pia ameweza kuposti na video fupi inayoelezea tukio linaloendelea kwa sasa.
Lakini pia vile vile jamani, huyu Mwijaku ameamua kutema nyongo live bila chenga mbele ya mke wake kwamba mke wangu mimi nakuhudumia, kamtoa madolari pale akamwambia msije mkaona kwamba mambo ya kimtandao tu
Kwanza ukiangalia anakuambia chukua hii dola 1000 nenda kanunue nguo kwa hasira.
Unayotaka, kwa sababu yule mwingine hajanunuliwa nguo na mzungu. Nguo alizokuwa nazovaa zote ambazo nzuri nzuri ni nguo za bure bure, nguo za promotion,
Kama ndio kwanza unaungana nasi, basi tunaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Sasa bwana, kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Leo Mwijaku ameweza kutusanua kwamba kupendeza kote alikokuwa anapendeza Zaylissa, ile ilikuwa ni mavazi ya kukodisha ama mavazi ya kupiga promotion, kwamba unavaa vazi zeni unanitagi kwenye Instagram yako, mimi mwenye duka nazidi kunufaika. Yani kwa maana kusema Zaylissa hana nguo, zile zote ni nguo za kuacha dukani.
anaziacha pale pale.
Haya ni miongoni mwa mambo ambayo Mwijaku amealize asubuhi hii ya leo, huku akimlaumu sana Haji Manara kwa kutumia jina la Zungu. Lakini sisi tuliokuwa na D2 na tunafuatilia habari za mastaa tunaelewa mzungu ni nani. Amemjia juu mzungu na kumlaumu.
Maneno makali kweli kweli kayamwaga.
Amempa maneno makali sana sana kwamba wewe una mwanamke mzuri alafu hujui kumtunza. Hivyo basi ameweza kuambatanisha clip hiyo ambayo imetangulia hapo awali, lakini pia ipo katika InShot story ya AfroMedia. Sasa katika yale ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi ninavyokuambia, inavyosemekana tayari Haji Manara ameshatoa taraka 3 kwa Zaylissa, hamtaki tena, hamtaki kumuona, lakini kwa sababu kwamba anaitesa familia ya bwana Haji Manara.
Lakini pia vile vile swala hilo ambalo la kutesa, mimi Mswahilina linanifanya nitanabai sana. Nimekaa chini nafikiria, nikaanza kuangalia ile challenge ambaye Zaylissa na mtoto wa Manara wamefanya challenge. Hiyo tutaiweka hapo muangalie jamani, Zaylissa akasemaje? Kwamba mimi huyo ambaye mimi watu wengi wananijua roho yangu jinsi ilivyo, mimi huyo huyo ambaye ninafanya challenge na mtoto akiwa na furaha, mimi huyo huyo nimtese, nimnyime chakula kweli?
Hawa bwana, mimi nakwambia Mswahilina, hawa bwana wanatafuta tu nani wa kumwangushia jumba bovu. Kwa sababu ukiangalia vizuri, Manara anatoa sababu za kumtesa mtoto. Tunaona kabisa bwana mtoto yule mbona hateseki.
Mbona hateseki?
Lakini Zaylissa anasema hatunzwi, lakini mbona angalia shavu dodo hilo kwanza.
Hatunzi, lakini mbona hapo kasema
Wewe angalia hilo shavu hilo bwana.
mnatuchanganya jamani.
Mnatuchanganya. Mimi kazi nitaacha Mswahilina.
Mimi nikianga
Naona naumiza kichwa.
kaka ndugu yangu anatuchanganya kwa sababu mimi hapa natazama ile wakati wa Ramadhani mashallah, wakati bibi akimpakulia mazagazaga na chakula kingi kweli kweli, maana yake kwamba hawana shida, hawana dhiki. Na yeye bibi akasema kwamba kwa chakula gani ni mnyime kile ambacho tunagawa mpaka kwa naniu
Kwani kuna vyakula vingapi? Huenda labda anamnyima chakula kingine alafu
?
Lakini sasa kuna maneno mazito pale katika kile chakula kwamba sasa hapo hapa mdomo.
Pa mdomo. Lakini watuambie bwana, inaonekana hawa bwana hawaliziki kwa huduma wanazopeana, labda hawalizishani.
Hapo maneno inawezekana.
Ehe, kwenye chakula, lakini huyu kwenye kuhudumia watoto labda hawalizishani. Lakini sisi kama Waswahili, niko na Mswahilina na mimi Kogwa hapa, tunaendelea kufuatilia hii habari kinaga ubaga ili kukujuza wewe yale yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii. Tumekuletea hii hapo ya Mwijaku, ambaye Mwijaku ametoa shutuma nzito kwa Haji Manara kwamba alikuwa atunzi mtoto, atunzi ua. Umeona bwana?
Lakini yani Mwijaku alivyozungumza ni kama ana uhakika kwa 100% kwamba kile ambacho alichozungumza Zaylissa ni kweli. Lakini mie Mswahilina naona kwamba hawa watu wawili wote wanazungumza maneno ambayo walishawahi kuyakana ama katika uhalisia.
Au ndo ilikuwa funika kombe mwanadamu apite, alafu mwanadamu kagoma kupita.
Kila mtu anasema hivi mwamba ngoma, yani kila mtu anavutia kwake jamaa, mwamba ngoma huvutia kwake.
Uvutia kwake.
Kwa ndo hivi jinsi ilivyo kwamba Mwijaku anazungumza ya Zaylissa kumtetea Zaylissa, lakini Zaylissa huyo huyo anomtetea alishazungumza kwamba mwanamume wake anamhudumia vizuri bila shida yoyote.
Sisi tunasemaje? AfroMedia bwana, tunafuatilia habari, lakini hili linaloendelea ni zaidi ya habari. Ndio maana mimi nasema hivi, sawa bwana Mswahilina, wamealeta mtandaoni. Mahakimu wa mtandaoni tupo.
Na hii tunafanya
Tutasoma mjadala, tutaamua kesi hii, kesi siende mahakamani.
Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja, sisi hapa Watanzania na Waswahili wenzangu ndo tuwe majaji katika hili, sawa eh? Majaji hawa sisi ambao ndo tu majaji, mimi hapa Mswahilina na nyinyi Waswahili wenzangu, nataka mcomment hapo chini, hawa watu wamekuchanganya kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi, kwa sababu hicho ambacho tulichokuonesha hapo mwanzo, kile wanachozungumza vimezungumzwa vingi sana mtandaoni mpaka sasa hivi. Wewe kama mdau ambao ulikuwa unapenda ulikuwa
Na mimi nazidi kuchanganyikiwa, yani naona tasnia ya habari ngumu Mswahilina. Mimi naona tasnia ngumu kwa sababu Mswahilina unapokuambia hapa kila siku linazuka neno, kila siku linazuka neno.
bila shaka
Ninavyokuambia hapa sasa hivi inaposemekana ubibie tayari kaamkia kwa jamaa huko.
Sasa hilo jengele lingine hilo. Na hii Stan Bakora bwana kalaumu sana.
Kalaumu sana, lakini ili ukitaka kupata kujua hilo sio tu Stan Bakora. Stan Bakora kalaumu, Dulla Makabila kafurahi, Rushaina ndo kabisa. Tunakuletea hizo habari zote kupitia hapa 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 hapa. Usitoke, usitoke ndugu yangu, usitoke. Umeona bwana? So far hii hapa ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu.